Wa Young Africans wote wakiwa wamepigia jezi zao za Young Africans, tena jezi nyeusi. Mambo?
Poa, vipi?
Mambo mzima?
Kama kawaida.
Niko poa kabisa.
Vipi?
Fresh sisi.
Baridi?
Baridi.
Mko poa?
Tuko poa yani.
Bana, mna vibe alafu mmeona toka mpo kule.
Leo ni siku ya wananchi. Hii inaitwa mini mwananchi.
Mimi ni mwananchi.
Yeah, 45 minutes ambazo zile za uwanjani leo tunazitimiza sasa hapa leo kwenye sherehe yetu hii kwa ajili ya kusherehekea unbeaten 49 michezo ya ligi ya ndani. Hii ni kwetu ni sherehe, kwetu ni kama sikukuu. Kama ilivyo kwenu nyewe mnachinja ubwabwa siku ya sikukuu na kuchinja kuku, basi leo sisi tunaenda kumchinja Prison hapa hapa uwanjani.
Vibe kama lote ndani.
Huku mnakula sherehe.
Huku nakula sherehe, ubwabwa kwa mbali, biliani ilipo itakuwepo, inapatikana ndani, keki za kutosha.
Keki za kumwaga.
Ya.
Bana, mwananchi wao wananiambiaje?
Ah, bwana, yani kama kawaida kwanza, ina maana kwamba leo sisi ndio siku yetu yani kwanza, unaona? Ndio maana ikaitwa mini mwananchi day. Yani mechi 49 sio mchezo cha kwanza. Yani umri wa mtu mzima.
Umri wa mtu mzima.
Wengi mechi 10 wenzetu hawajawahi kufikisha wengine.
Wacha bana.
Kwa hiyo yani lazima tujipongeze.
Lazima mjipongeze.
Lazima yani tujipongeze kwanza yani.
Vipi, mlitegemea hili?
Yani sisi wananchi kwanza unaona. Yani kwa hiyo sisi tuna uhakika. Kwa hiyo yani tulitegemea na ndio maana tunakuja kushangilia ushindi wetu.
Unakuja. Brother, sogea hapa naye tuzungumze.
Ya, nishasogea hapa.
Una vibe ulikuwa unacheza, hebu tuchezee sasa hapa. Kigoma kinapigwa huko ndani.
Oh, kimalele yani hapo.
Acha, kuna ile ya Morrison ile.
Ya Morrison.
Ya Morrison. Ile ya.
Yaani vibe kama lote. Na vibe kama lote, yani huko ndani ndo kabisa.
Huko ndani kimewaka.
Ndani kimewaka, yani kimewaka hatari.
Kumekucha.
Yani shangwe kama zote. Unajua wananchi, mwananchi lazima afurahi, mwananchi ana furaha. Ngoo shangwe tupo hapa yani. Na tuna uhakika wa pointi 3 muhimu.
Mko full. Ala!
Pema dakika 20 hawafiki. Tuna hasira kufungwa dhambi.
Our prison.
Yaani dhambi tuliyoifanya haturudii.
Mnasema?
Dhambi tuliyoifanya ile haturudii dhambi ile.
Dhambi ya kufungwa.
Dhambi ya kufungwa, kufungwa ni dhambi.
Kumbe kufungwa ni dhambi kwa wananchi.
Kufungwa ni dhambi sana kwa wananchi kabisa yani.
I say, leo keki zinakatika.
Hatuwezi keki kama zote huko za njano na kijani huko imetawala.
Yani sisi
Uhakika.
Leo ni sherehe tu.
Sherehe tu, vibe kama lote ndani.
Mnaburudika.
Hatudanganyi, waliopo ndani huko wanajua vibe lake kabisa yani.
Ala! Bado sogea karibu hapa. Vipi?
Safi.
Baridi? Au una vibe mbona?
Safi kabisa. Vibe kama kawa lote.
Kama kawa.
Yaani ushindi mimi nachoomba tu nikiingia ndani pointi 3. Tumekuja kuchukua pointi 3 zetu tunaondoka.
Kinaanza kisherehe bana au ni sherehe kubwa?
Sherehe kubwa sio kisherehe, sherehe kubwa yani uhakika yani.
Kwa leo burudani.
Leo burudani yani.
Bana, mnaambiwa leo mnamwagilia moyo, mnakula, mnaimba, yani vitu kibao.
Yaani vyote tunamwagilia moyo, tunaimba, tunacheza, tunaruka, tunadansi, kila kitu yani ushindi uhakika.
Aisee! Wananchi vipi?
Safi.
Mko fresh kabisa.
Tuko fresh kabisa.
Ila sasa mnajua nani anaongoza ligi sasa hivi?
Sasa hivi anayeongoza ligi ni Yanga.
Ah, unadanganya. Au kwa sababu mkicheza leo?
Huyo kapanga tu huyo.
Ah!
Huyo yuko
huyo kakaa kwa muda
Huyo
mbele tu.
tu.
kapanga, mwenye nyumba yupo.
Yaani huyo kakaa kwa muda.
Mwenye nyumba yupo, huyo kapanga tu.
Kapanga.
Mimi mwenye nyumba narudi. Na nikirudi namfurumusha natoka na virago vyake. Akai
Yule kakaa kwa muda tu. Yaani yule yani kama kakaa yani kwa jana tu hiyo hiyo, lakini leo tunamshusha.
Leo mnamshusha.
Tunamshusha kama kawaida. Mapema tu tayari.
Labda dada nikuibie siri. Aloko kileleni amemaliza michezo ya mzunguko wa kwanza 15 complete.
Ehe.
Huyu anayecheza leo ana mechi mkononi nyingine. Anacheza leo bado ana mechi nyingine.
tena bado nyingine.
Sawa? Anamaliza leo na Prison, namfuata Namungo kwao.
Ana mechi na Mungu.
Nikienda kumaliza kule ndio uje niulize, je, nani yupo kileleni?
Yaani
Kwa tunapiga mahesabu mkishafunga michezo 15.
Dada, nikwambie siku zote mwenye bomba waga akai foleni. Hii kalili hawezi Yanga
Nani mwenye bomba? Nani mwenye bomba?
Wananchi.
hawezi kukaa foleni hata siku moja.
Mwananchi ndio mwenye bomba.
Na nyumba za kupanga unaweza ukapanga, lakini mwenye nyumba akifika asema naomba funguo, dada lazima utoe. Kileleni kuna baridi, tumewachia kwa muda waone baridi iliyoko kule. Jana wameanza kulalamika, oh baridi sana, kabisa msijali. Azam atakuja atawapokea mchezo wa saa 10. Sisi tutakuja kumpokea naye Azam tarehe 10, michezo 15 ikishaisha, nifuate nikuulize tena dada, ile michezo 15 imeisha, Yanga na pointi ngapi? Na wewe unasema naye ongoza ligi ana pointi ngapi?
Kwa hiyo mnamwambiaje labda mtani wenu, maana toka jana ameshinda yuko pale burudani.
Tunashukuru Mungu. Kwanza wameepusha vitu vingi sana. Wameepusha roho za watu wengi sana.
Hapo jana.
Kushinda jana. Washike kwa nafasi kwa muda. Itapofika tarehe 17 tukitapocheza na Namungo kule ile Majaliwa, Tutakuwa tushashusha pale kwao. Tukishashusha ile nafasi ambayo tulikuwa tumeiacha kwa muda, tutacheza na tutakamata nafasi yetu. Kikubwa tu mtani akae kwa kutulia. Hii ngoma bado kama Uzalamuni anavyosema, ya Filemuni ya Sigale Munu. Yaani wanakufa watu, wanaobaki pia ni watu.
Ya Filemunu ya mara gani?
Ya Sigale Munu. Anayekufa ni watu na wanaobaki ni watu.
Show show.
Nani huyo?
Show show. Twa Kiduku.
Tunamalizaje mzee wangu?
Yani hapa bwana, yani sisi tunaandaa kutetema tu hapa kama kawaida.
Ala, mmejiandaa kutetema.
Yani tumeandaa kutetema.
Haya, wote mteteme kwa pamoja, alafu kila mtu aende akashuhudia burudani. Nyie hivi mnauona huu mtetemo lakini acha.
Imeisha hiyo.
Tunashukuru sana. Kila la heri.
Kama kawaida.
Imeisha hiyo, imeisha.
Mmemaliza jamani, hizo ni show za wananchi wakitetema hapa, lakini wanaenda ndani kushuhudia burudani ya soka. Tanzania Prison atakuwa leo dimbani akialikwa na Young Africans. Mchezo mwingine huu wa 15 kwa Prison, lakini wa 14 kwa Young Africans. Nini kitajiri? Zaina Mohamed hapa, Jackie Kivoice nyuma ya kamera.